Hiyo ni kama kuuza sigara kwa kanisa, hata useme aje, hiyo itakuwa ngumu, kwa sababu let me give you a few reasons why William Ruto should go home as early as possible. Saa hivi vile tunaongea, kuna sheria inafanya vitu kama mkate kulingana na hii finance bill. Kulingana na hii finance bill, mkate, maziwa, basic consumable zinaenda kutolewa from zero rated to exempt. Ukitoa kitu ikiwa zero rated, for example, it means the taxes imposed on that product can be refunded to the manufacturer. Ukitoa kwa zero rate uweke kwa exempt, inamaanisha the taxes cannot be refunded. So hiyo cost yenye manufacturer anapata anaisukuma kwa consumer, retail consumer. So it means these things will go up in price. Vile tunaongea, pesa ya mitihani na invigilation haijawekwa kwa allocation ya pesa ya hii finance bill. It means mwananchi atarudi kwa mfuko kulipia mtoto wake mtihani, atarudi kwa mfuko kulipa invigilators. 5 billion yenye ilikuwa inafanya hiyo yenye Uhuru alikuwa ameweka, Kasongo ametoa. Nimesikia wengine wanapiga hapa makofi wakisema Ruto sijui ni nini. Sababu za kusupport Ruto ni mbili. Ukiona mtu anasupport Ruto, sababu ni ngapi? Ni one, haelewi the kind of problem we are in as a country. Two, anakula na wao. Kama wewe hauelewi, tunakupea ruhusa ya kusupport Ruto. Kama unakula na wao, tunakupatia ruhusa. Lakini kama wewe unaelewa na haukuli na wao na bado una support Ruto, sasa wewe ni mjinga wa ajabu. Wewe sasa sijui tukusaidie namna gani. Mimi saa hii nikiona Oburu Odinga ana support hii serikali, namuelewa na ninamsupport, asupport hiyo serikali. I understand Oburu Odinga. Oburu Odinga yeye ndio the youth leader in Siaya. Oburu Odinga mtoto wake Jaoko alipewa kazi juzi kuwa advisor wa president. So kuna kitu anapata kwa hii serikali. Yeye akisupport serikali, mimi sina shida na Oburu. Wacha support kwa sababu at the end of the day he's getting something. Wewe ambaye uko hapa, sababu yako ya kusupport Ruto ni gani? Two, wacha kujifanya tunajua sana.
Unamjibu aje?
Mimi I am asking rhetorical question. And I don't know why some people here are working so hard to embarrass themselves. Another thing, nikiona John Mbadi ana support serikali, namuelewa. Yeye ndiye minister wa treasury. Hello? Can we just be heard in silence? Hey, boss.
Ama ukuje uongee hapa. Akae chini.
Ukiona John Mbadi ana support serikali, yeye ni waziri wa treasury. Definitely he's defending his job. But what are you defending by defending William Ruto? Vile tuko hapa, wewe mimi ninakatwa 7,000 kila mwezi kulipa SHA. Ninatarajia ya kwamba hii SHA inaitwa Social Health Insurance Fund, hii SHIF. Ina maana nikishatoa 7,000 nilipe SHA, wewe mwenye huna pesa unafaa uaccess medical attention without money. Unaenda tu unatoa ID, unatibiwa bure. Kwa sababu it is a social health insurance. Social means for everyone. Sisi kama watu ambao tuko na payslip tunalipia watu ambao hawana. Lakini mimi nimeshatoa 7,000. Bado ndugu yangu ananipigia simu eti ameenda hospitali na hajapata matibabu, tena nitoe 1,000 ingine nimuongezee.
At the end of the month umesaidia watu wanne na 1,000 moja moja, umeongeza shilingi elfu ingine 4, hiyo ni 11,000. Auditor General alisema kwa SHA, in every transaction you do, 2.5% of your transaction inaenda kwa mtu binafsi mwenye haijulikani ni nani. Eh? 2.5%, for example, mimi nimelipa 7,000. 2.5% of my 7,000 inaenda kwa mtu binafsi. Huyo mtu ni nani? Watu walileta hii SHA ndo wakuli yake. So kama wewe una support hii serikali na hauna 1 million kwa account, wachana naye. Watu wana support hii serikali ni watu matajiri, wanatembea na chopa, watch ya 7 million. Alafu unapata ndugu yangu tunang'ang'ana na yeye hapa, ako Soweto hapa. Pia sisi tuko na anxiety tutalipa aje landlord, na anasema 10 bila break. Wewe hata Yesu akirudi huwezi saidika. Nikimalizia, juzi kuna seneta wa Bungoma mwenye alipromotiwa kutoka kuchungia Wetangula ng'ombe, kufungulia yeye kuku, kuchunga mabata na makulukulu ile bata mzinga, akapromotiwa akakuwa PA.
Wakoli.
Kidogo kidogo akaambiwa shikilia hii kiti ya senator, shikilia hii kiti ya senator ndio nitarudi nichukue. Anaitwa Wakoli David. Akasimama huko Bungoma akasema ati oh, kuna Barnaba ako Trans Nzoia, atakuja mbele yangu nitamsulubisha. Natembeya akajileta kimwanaume. Si nyinyi yote mliona?
Uliona?
Barnaba akakuja. Ule mtu alikuwa anasema atasuluhisha Barnaba, alishindwa cha kusema.
Alitoka mbio.
Anauliza maswali haiko anywhere. Ati how do you identify poor people in your county? Wewe unaweza shindwa kuidentify mtu masikini? Si unajua hata kuku ya mtu masikini inajulikana. Very, very foolish questions. Na mimi nashukuru Natembeya kwa kuambia kwamba hiyo committee anaweza jibu maswali only if huyo David Wakoli ametolewa kwa hiyo committee, ajirecuse because yeye ako partisan. Kuna msemo inasema ukiona kobe juu ya muti ujue mtu ameipandisha. Kobe haipandangi muti. Na hii kobe ya Bungoma mwenye kuipandisha ni Wetangula. Hiyo maneno tunajua. Lakini sisi Western we have made one decision that whatever happens, these two brothers, Bure and his brother Bure kabisa, we have done away with them. Tawe movement is the new deal. Na tuko nyuma ya Natembeya. Hata wakifungia yeye account abaki na shilingi 10, tutachanga tuhakikishe ya kwamba he has taken over Western leadership. Sisi tulijiweka kwa barabara kimwanaume, tukaanzia Vihiga, tukaingia Kakamega, tukatokea Bungoma, tukaenda hadi Trans Nzoia tukisema Tawe. Si Wetangula pange msafara yake na huyu David Wakoli yake, watembee wakiambia watu walifanyia watu nini. Wetangula tangu aingie kwa kiti amejenga kampuni mbili. Kampuni moja alijenga ukuta kwake huko nyumbani. Kampuni ya pili amejengea bibi yake nyumba Athi River. Hakuna hata M-Pesa Mukhweya Market mahali anatoka ni ya Weta. Hakuna car wash Western ambayo imeajiri vijana yenye Weta ameanzisha.
Natembeya ndiye ameweka.
Saa hii ukienda na 1000 Mukhweya Market utafute change, hautapata. Hautapata. Itabidi uende mpaka Sikata ndio upate change. Barabara ya kwenda kwake ilifyekwa na kutengenezwa baada ya mama yake kwenda Jogomeo. Huyo ni kiongozi ambaye mnangojea alete maendeleo? Hauwezi. Ninasikia wengine wanasema yeye wanaenda na yeye. Mimi sijashangaa. Nikimalizia, hata shetani ana wafuasi.
So ukiona mtu anasupport Wetangula usikuwe na shida na yeye. Elewa kwamba hata mtu mbaya, hata Hitler mwenye alikuwa anaua watu anakufinyia kwa damu na chemuka kwa mafuta, alikuwa na wafuasi. So hata Wetangula hawezi kosa wawili watatu. Thank you very much.
Wajinga hao.
Very nice.